E bwana, walimwengu wana mambo bwana. Wewe ukitoa kauli yoyote basi hawatakawia kuhusisha na maneno mengine. Mimi naomba nikwambie tu tafadhali subscribe channel yetu ili usipitwe na story mbalimbali. Jukumu lako ni hilo tu. Pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Msasa Online. Tunakuwekea story saa 24. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba unahabarika vilivyo. Mbali na hapo, tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Pita huko kote utakutana na mengi kwa ajili yako. Anyway, na story hapa kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba, huyu anafahamika kama Morrison. Tunamfahamu jamaa mzee wa mbwembwe sana, mzee wa fujo za hapa na pale na nini, tunamjua kwa hilo. Sasa ameandika kupitia ukurasa wake wa kwenye mtandao wa kijamii ameamua kufunguka na kutoa ya moyoni kupitia kwenye Instagram yake. Na hii yote watu wameipeleka moja kwa moja wakihusisha pengine ni kichambo ambacho amekielekeza kwa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, ambaye kwa sasa yupo kunako klabu ya Yanga. Ameandikaje? Ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa tafsiri tutaifanya hapa. Inamaanisha hivi alivyoandika Morrison kwa tafsiri kutoka lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Niliondoka Yanga wakati tukiwa hatuna maelewano na bado hatuelewani. Sijawahi kusema chochote kibaya dhidi ya klabu. Hersi ambaye ni miongoni mwa viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na Antonio Nugaz au mashabiki wanajua kwa nini. Ni kwa sababu walikuwa wakinilisha, wakinipenda na kunihudumia vizuri, maana mara nyingi siwezi kuwakosea heshima kwa sababu nina matatizo nao. Hiyo ni heshima na busara bro. Kamwe using'ate mkono unaokulisha au uliokulisha kabla. Kuna msemo unasema busara ni kawaida, lakini sio kwa watu wa kawaida. Ni ushauri kwako kaka mkubwa. Ukweli unauma lakini usiumie. Akaweka emoji ya love, akawa amemaliza hivyo huyu Morrison. Kwa hiyo ameweka ujumbe ambao moja kwa moja waja wameupeleka kwa Haji Manara, kwa sababu ukipita kwenye comment watu wameamua kufunguka sana. Kuna huyu jamaa anasema tumekubaliana, Morrison atakuwa semaji jipya la mabingwa, naona anaupiga mwingi sana. Mwingine anasema apewe tu usemaji, maana tangia Manara wakimbie wamekuwa kama wamepigwa na kitu kizito kichwani. Haya sasa, kwani siku hizi ndo msemaji wa Simba? Kwa hiyo watu wengi wamepelekea kuhusisha hili jambo kwamba Morrison vipi, mbona anaingilia mambo kati, kwani sasa hivi amekuwa msemaji wa Simba? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Tunafahamu kwamba wakali hawa wa soka pia wao wanatarajia kuona siku yao itakapofika siku ya Septemba 19. Kwa sasa hivi maandalizi yako ni moto moto sana, nasi tukasema sio vibaya tu kukuletea hichi ambacho Morrison alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na waja wakaamua kusema Morrison siku hizi amekuwa msemaji wa Simba. Haya, sisi hatuna kesi na wewe. Jukumu lako ni moja tu, tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia usikae mbali nasi kwani tuna story nyingi kwa ajili yako. Asante, mpaka wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.